Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika mkate wa sinia ama kwa jina lingine mkate wa kumimina. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Katika upishi huu utahitaji mchele uliorowekwa usiku mzima, nimetumia vikombe viwili. Utahitaji sukari robo tatu, tui la nazi vikombe viwili sawa na kikombe ulichopimia mchele, iliki kijiko kimoja kidogo na hamira pakiti moja. Nimetumia kikombe hichi kupimia mchele, sukari na tui. Katika blender yako utaweka mchele kiasi. Nimetumia blender hii, lakini ikiwa una blender kubwa itakuwa bora zaidi. Kwangu mimi nitafanya mara tatu. Utaweka mchele kiasi. Fuatilia na iliki, utaweka nusu yake, nyingine utatumia baadaye. Utaweka hamira nusu pakiti na nyingine utatumia baadaye pia. Kisha utaweka sukari nusu yake na kikombe kimoja cha tui zito la nazi. Alafu utasaga kila kitu mpaka mchele usagike vizuri kabisa. Utasaga polepole, yani ukiwasha blender yako na kupumzika kiasi mpaka mchele usagike. Mchanganyiko wako unatakikana uwe kama hivi, na ukiwa tayari mimina kwa kibakuli. Alafu changanya mchanganyiko wako vizuri kwa kutumia mwiko na kisha funika na uache umuke takribani jisaji moja na nusu. Baada ya jisaa moja na nusu, mchanganyiko wako ukishafura, uchanganye tena na kisha mimina kwa baking pan ya kuokea keki, na hakikisha umepaka baking pan yako mafuta ili mkate usishike chini. Alafu utaweka kwa oven iliyoashwa tayari kwa moto wa 350 na uchome kwa dakika 5 kwanza, na kisha shusha moto kwa 180 na uchome kwa dakika 35 mpaka mkate wako uive. Na mkate wako wa sinia uko tayari. Ufunike ili vuke libaki ndani ya mkate, huwa inasaidia kulainisha mkate wako. Na baada ya mkate wangu kupoa, nimeukata mara mbili ili mpate kuona ulivyoiva ndani. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa nyama kavu na chai ya maziwa ama rangi, na enjoy mkate wako mlaini. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.